Thank you for watching. Welcome back. Now let's get sporty. Bandari FC have reignited their Kenyan Premier League title ambitions, with assistant coach Razak Siwa expressing confidence that the Dockers can still mount a serious challenge for the crown this season. Addressing the media at Mbaraki Stadium during a spirited training session, Siwa downplayed the 10-point gap separating Bandari FC from league leaders Gor Mahia, insisting that the deficit is manageable with consistency and hard work.
Tumeanza vizuri wiki, so sasa hii focus yetu iko kwa game ya Sharks. Yeah, mi naona coach alipokuja alituweka pamoja, tukawa tuko unit, so ndo wini vitu zikaanza kuflow. Sasa hata ndio tunashukuru na bado tunang'ang'ana na hiyo team. Kwa mudi tuko vizuri, mi najituma fans watokee kwa wingi, tutawapea points 3 inshallah. Yeah, sasa hii target yetu ni kuingia hapo top 5, then tukifika hapo ndo tutajua na wapi, lakini ligi bado iko open, so bado tuko na hiyo uwezo wa kushindania hiyo title.
So kwanza tutaka tufikirie mechi yetu ya kwanza na Sharks, mechi ya pili inayofuatia ni Polisi na mechi ya tatu tunaenda away Shabana. Hizo ndio mechi kwa sasa hivi ziko kwa akili yetu. Kwanza tupambane nazo, tuhakikishe tunapata pointi za maana ili makusudi tuweze kuwakimbiza walio juu, na tuna imani uwezo na nguvu na Mungu anavyotupatia nguvu zetu tulizo tuko nazo, tuna imani tutafikia tunapofikia.